Niite J wa ma rhymes.
Straight up from Dallas Production. You don't know.
Ah, bangi so kamba sasa ya nini nivute kwa jinsi navyobamba na bamba hadi paka ganze mizio mkali siweki kajibwa lenu Kongo mipupa fari so bongo mimkali wenu akili yangu kama mshari ukinikosea na kufuma wenite Pepe Kalle koskwa mziki sijabuma naandika nachoandika najua ninachoandika ndo maana hata nikifa siwezi ngazi kwa insta nishasema nipo sipo hata mkinibani nasikia matusi mwiko hivi mnaweza pikia nikisema sina jinsi haimaanishi nipo uchi nishanunua kiwanja nataka kuijenga chuki hata kadhi pia naoza ila hatoagi harufu wa marans kalo stanza panchi zangu tukufu hata mzungu humwita kinyozi baba.
Sasa ndo home bwana. Vipi? Yes, karibuni. Hapa ndo nyumbani.
Fiki Fiki. Hapa ndo nyumbani bana.
Hapa kubali pametulia.
Munira, karibu, hapa ndo nyumbani.
Naam.
Du.
Karibuni sana.
Thanks bwana.
Hapa ndo nyumbani hapa, mwaponaje?
Umetulia. Umetulia.
Nakwambia nina muda sana toka niondoke hapa. Na mabadiliko mabadiliko kidogo. Msijali. Karibu sana Munira. Karibu sana Fiki.
Asante.
Uchovu wa safari kidogo, umeonaje safari?
Japokuwa imekuwa ndefu lakini tumefika.
Fiki, hapa ndo nyumbani kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Munira, changamka changamka basi, jisikie uko nyumbani.
Niamka.
Naona kama muda umeenda vipi? Munira, utaingia jikoni fanye fanye mambo basi, makaka zako tule naye.
Bora tu tule kesho, sababu mimi nimechoka.
Basi Fiki naye vipi?
Najisikia nimeshiba. Bora tukadha hiyo kesho. Yenyewe itakuwa imesave ile.
Kama nyote mmeamua hivyo na nyinyi ndo wageni, mimi sina pingamizi. Mimi mwenyewe pia niko sawa. Kwa hiyo karibuni sana. Labda chenye nitaweza kuambia kama utajisikia kulala, Fiki, chumba chako kitakuwa hiki. Utaingia utalala, mimi mwenyewe nitalala huku. Kisha Munira wewe utalala huku. Kwa hiyo ukijisikia kujipumzisha, rumu ziko wazi.
Na shida.
Karibuni sana.
Changa jitulize mimi.
Haina shida Fiki, siku mwema. Fiki, glass tena na vipi?
Choka bana.
No.
Usiku mwema.
Kweli. Kwako pia Munira. Hizi kesho. Fiki? Fiki, Fiki.
Poa vipi, mbona usiku usiku mwanangu?
Fiki. Yaani kuna jambo mimi sijalielewa kabisa.
Jambo gani?
Yaani huwezi amini Munira ameingia hadi chumbani kwangu tena bila hata ya kupiga hodi.
Sai.
Ndiyo, tena eti ananiamshia chakula.
Kwanza saa ngapi sasa? Saa 6. Nini ameingia saa 6 sai?
Ameingia chumbani kwangu wakati jana tulielewana tutakula kesho asubuhi.
Hebu twende.
Hili jambo kweli mimi sijalipenda.
Twende huko kwake huko. Munira. Munira. Njoo. Hivi.
Kuna nini? Mbona usiku usiku?
Kwani tumeagana nini sisi?
Kuhusu nini?
Tumeagana tutakula kesho.
Sasa
Sasa mbona umeenda kupika jikoni alafu ukaenda kumwamsha nani Almasi?
Nani amepika? Sijapika.
Munira, Munira wewe umeingia hadi chumbani kwangu. Tena tu unaniamsha chakula wakati tulielewana chakula kesho.
Kaka, huyo atakuwa ameota. Mimi sijapika mimi.
Mbona sielewi?
Sijapika wala sienda chumbani kwa mchamtu.
Munira wewe umeingia hadi chumbani kwangu ukaniita kabisa, Almasi, Almasi, amka.
Ah, kama muamini basi twende sebuleni tukaangalie bana.
Munira wewe umeniita, mbona unabisha?
Twende sebuleni tukaangalie.
Na mwenda bila hata kuwasha taa. Bocha washa taa. Fiki, mimi nilikuwa nakwambia Munira ameniamsha chakula. Wakasema hajaniamsha chakula. Si chakula hiki.
Ni chakula.
Munira umeniamsha chakula, wasema nakusingizia. Nauliza hiki si chakula.
Lakini mimi sijapika.
Waona sasa. Alafu Fiki, huyu Munira anataka kuchezea sisi akili. Yaani yeye amue kupika kisha jifanya juu lolote kabisa. Mimi nahisi njaa na kila hiki chakula. Ah, unacheka.
Sasa cheka nini?
Cheka nini sasa?
Sasa nimegundua kitu sasa. Yaani nyinyi mwamue kupika alafu nisingizie mimi nimepika. Mje chumbani kwangu mnibishie. Kwanza cha mpya nami nahisi njaa, acha nioshe mkono mimi.
Chenyewe chaonekana kitamu.
Wewe hebu osha mkono.
Ugani tena rafiki? Uone wewe na mambo ya kitoto kabisa.
Ndivyo alivyo watu wanakula.
Sawa, fanya hivi. Zoa weka kwa debe chafu tukalaleni.
Bye, usiku mwema bana.
Almasi! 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 Almasi!
Fiki, Fiki. Wewe vipi, kuna shida gani kwani? Uko sawa kweli? Uko sawa?
Twende.
Ah. Fiki. Sasa usiku ule ulikuwa unanipigia pigia kelele za kazi gani rafiki yangu?
Piga kelele kabisa yani. Almasi, Almasi. Tadhani mtoto mdogo.
Mimi huyo. Kwanza jana mimi niliota watu wawili wanacheza hawana vichwa kabisa.
Eti ndoto? Kelele zote zile wasema ni ndoto, kelele zote zile.
Ah,
Munira, kelele zote mimi nimetoka chumbani kwangu nikaja nikakuchukua. Tumelala huku. Eti ndoto.
sio mzaa.
Utakuwa umechanganyikiwa. Ama hujazoea kulala peke yako. Umezoea kulelewa kimayai mayai kabisa yani.
Naka mtu mayai mayai mimi mcheki. Vipi?
Unapiga kelele kabisa. Almasi, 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 Almasi. Tadhani vita ya Ukraine na Russia rafiki yangu.
Okay, sawa, nyinyi chukulieni kama mzaa lakini huo ndio kweli. Ah. Wow. Ah, ah. Yaani atakayekuwa wewe dadangu hataki kujutia maishani mwake.
Mbona sasa kasema hivyo?
Naona nguo zote ni safi. Mbona zangu ni chafu hapa?
Ah, Munira. Hata kama tena na kakako kiasi hicho, lakini hukupaswa kumfanyia vile.
Lakini mimi sijafanya usafi wowote.
Munira, wewe ndio mtoto wa kike hapa, atakuwa nani kafanya haya yote?
Mimi sijafanya usafi wote jamani. Alafu nyinyi pia nanyi mmezidi sasa. Jana mlisingizia nimepika. Leo sasa mnaniambia nimefua nguo. Hamna shida. Acha nilikuwa nimalizane na huu ugomvi.
Kwa hiyo itakuwa sitakusingizia.
Sasa utakuwa nani amefua?
Sawa basi, wewe endelea kufua. Fiki, leo tukague mazingira ya nyumba. Fiki, vipi? Mbona tena mbio mbio?
Hakuna kitu, angalia angalia tu.
Mimi nakuona waja mbio, kambi kuna tatizo nini?
Hakuna kitu chochote, hakuna.
Tokea jana mimi sikuelewi Fiki.
Hakuna kitu.
Anyway, leo tuendelee kukagua.